Mambo vipi mwanamichezo na mtazamaji wa Mawengi TV, nikukaribishe sana kwenye uchambuzi wa michezo ambapo leo tutakuja kutazama kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hivi sasa tunapozungumza hawana kocha mkuu wala kocha msaidizi wa kikosi hicho. Waliopo wote wanakaimu nafasi hizo, Daniel Cadena pamoja na Suleiman Matola. Yapo majina mengi sana ambayo yanatajwa kuja kuchukua nafasi ya Roberto Oliveira Robertinho ambaye alifurushwa hivi karibuni mara baada ya kichapo cha bao 5-1 kutoka kwa watani wao wa jadi Young Africans. Sasa majina yamekuwa ni mengi sana, majina matatu yanatajwa kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Jina la kocha la Sven Vandenbroeck ambaye kipindi cha nyuma alishawahi kuhudumu kwenye kikosi hicho, lakini jina la Nasreddine Mohamed Nabi na lenyewe linatajwa kuja kuchukua kurithi mikoba ya Roberto Oliveira, lakini Abdulrahman Benchika ambaye huyu alikuwa ni kocha wa kikosi cha USM Alger ambacho msimu uliopita kilicheza kombe la fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wananchi Young Africans. Hivi sasa ni free agent, yupo hana timu. Yaani majina makubwa ambayo ni majina ya makocha wakubwa barani Afrika wanaotajwa kuja kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi ni Benedicto Misana, tunaochambua makocha hawa wanaotajwa na tetesi ambazo zinatajia. Studioni niko haya mchambuzi wa masuala ya michezo Super Mido Sise kwa mara ya kwanza akizungumza namna gani tutazungumza namna gani ambapo makocha hawa endapo akipewa nafasi ndani ya kikosi cha Simba na wachezaji waliopo hivi sasa watakuja kufanya kitu gani. Karibu sana mwana michezo. Bwana sisi mambo anasemaje?
Si fresh kabisa.
Bwana mambo si mazuri sio?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Mchezo safi kabisa.
Mchezo safi, kila kitu, kila siku kipi kinajiri.
Sawa bwana, ukipita kwenye vijio vya kidijitali kule maneno ni mengi. Utasikia jina la kocha huyu linatajwa kuja Simba. Alianza Nasreddine Mohamed Nabi, ikaja ikaenda ikavuma ikarudi ipo, lakini Sven naye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Robertinho, lakini Abdul Benchika huyu alikuwa ni kocha wa kikosi cha USM Alger msimu uliopita na ni jina ambalo linatajwa kuja kuchukua kurithi mikoba ya Robertinho. Kwa unavyoitazama Simba na makocha majina yao yanavyotajwa na CV zao, watakuja kuongeza kitu gani ambacho Robertinho hakukifanya mpaka kuondolewa? Sisi
Ya, unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa, lakini kwangu mimi kila kitu ambacho napenda kukizungumza sana ni kitu kimoja, kwa sababu ukizingatia makocha ambao wanatakiwa ni makocha wengi, na kama nilivyosema hapo makocha watatu na wote wana CV kubwa, na kitu kinachombebaga zaidi kocha yote ambaye anakuja kwenye kikosi au anakuwa katika soko la kutafutwa sana ni profile yake ambayo anayo, yani moja kafanya nini kwa alipokuwa na anaendelea kufanya nini. Kwa sasa hivi Simba watakiwa watulize sana kichwa kwenye kuchukua kocha, kwa sababu wasichukue kocha kwa sababu tu Yesu ana vitu ambavyo vinawazonga vichwani kwamba wachukue kocha ili kuweza kutuliza vuguvugu linaloendelea kwa sasa hivi. Wasiangalie CV ya kocha ambaye wanataka kumchukua, waangalie nchi, wasiangalie uzoefu kwamba tunamchukua kocha fulani na uzoefu fulani au kocha fulani kashapita timu fulani na timu fulani kazifundisha, bali waangalie kocha huyo katika nchi ambayo alikuwepo, katika klabu ambayo yupo, amefanya vitu gani vikubwa. Na kitu ambacho kinachotakiwa kufanya sasa hivi Simba ni kuangalia mwalimu ambaye atakuja kuwavusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tushazoea tunaona Simba robo finali ni kama kawaida yao kutokana na jinsi ambavyo wamejiwekea wao. Sasa wanampata vipi kocha kuwavusha robo finali kwenda nusu finali? Ni namna moja ya kutulia kwenye usajili wa kocha, wasikurupuke. Wasiangalie kwamba sasa hivi wanachama wana kelele nyingi sana kuhusu sisi toka tulipoteza goli 5, na kwa hiyo tuchukue kocha ambaye atakuja kuziba nafasi ya Robertinho ili mashabiki waone kama tumechukua kocha fulani kumleta hapa.
Mimi na swali nataka nikuulize, kuna ukimsikia mediani anakuambia tunataka kocha ambaye yuko field, yani tayari kama ni kufanya termination ya mkataba, tunavunja mkataba na timu ile pale afu tunamleta kwenye kikosi cha Simba. Kwa wakati huu mfupi, ni kweli Simba na uwezo wa kumtafuta kocha mwenye vigezo hivyo ambavyo vinatajwa na kumleta Simba na akaja akafanya yale ambayo anategemea kuyafanya kwa upande wa viongozi?
Kwa sasa hivi ni ngumu sana. Huwezi kudominate mkataba ambao Kocha ipo timu yake. Kwa mfano sasa hivi wanawazungumzia kina Bencheka, kina Nasreddine Nabi, lakini kumbuka Nasreddine Nabi bado ana timu na hana hata mwaka mmoja toka akaingia FAR Rabat. Kwa hiyo mimi nachoamini kitu kingine ambacho huenda mwalimu ambaye atampata kwa kiasi cha karibu zaidi ni Sven Vandenbroeck, sababu yeye ana timu mpaka sasa hivi. Na unajua wakati mzuri Beni kuondoka kwenye timu siku zote lazima uhakikishe umeondoka vizuri na uondoke umefanya mafanikio, umeipa timu mafanikio ambayo kwa kiasi fulani ulikuwa unahitaji kuyapata. Kwa hiyo ukiondoka kati timu inakuhitaji au mashabiki na wanachama wanakuhitaji, inakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kurejea na kufanya vitu vikubwa zaidi. Ndivyo ambavyo tunaona kwa Sven Vandenbroeck. Lakini kama ingekuwa kaondoka vibaya na timu angekuwa hajaipa mafanikio yote, leo hiyo singesikia wanamzungumzia. Lakini ndio maana nikasema sasa hivi Simba wanahitaji tuuze kichwa sana kwenye usajili wa kocha, sababu wana matumaini ya kufika nusu finali. Wanafikaje? Ni lazima watuuze kichwa na watafute mwalimu ambaye kwa wao hatakuwa mwalimu wa muda, kwa sababu unaweza kusema kwamba kwa muda huu mfupi, kwa sababu ligi iko inaendelea, tumechukua kocha ambaye atakuja kutuvusha katika hii sehemu ambayo tupo na kutupeleka stage nyingine. Wajue kwamba wanacheza group stage ya CAF Champions League, na napokuja swala group stage sinaga shaka na Simba wanafanyaga vizuri, lakini waamini kabisa kwamba tumefunga goli 5. Yes, kile kitu ambacho kipo katika vichwa vyetu sasa hivi ni kuogopa mashabiki na wanachama. Kwa hiyo hebu tuletee kocha ambaye yes, mashabiki wanasema hebu tuletee tu kocha ambaye atakuja kuziba nafasi ya Robertinho ambaye ameondoka.
Yaani ile pressure kwamba mashabiki wao
Issue ya Simba ni yani Simba bado ina mateso mengi sana. Kwangu mimi nishaanza kuzungumza mara kwa mara. Wanaweza akaja kocha mkubwa ambaye ana profile kubwa sana. Lakini kitu kingine ambacho nachokiona mimi ni kwamba anaweza kaja mwalimu mwenye profile kubwa sana.
tunazungumza hivi.
Lakini issue yangu mimi bado ipo kwa wachezaji. Je, wanajitoa vipi na wanapambana vipi na club? Kwa sababu unajua anaweza kaja kocha mwenye CV kubwa lakini bado akaonekana kocha sio mzuri kutokana na wachezaji ambao wanavyokuwa wajitume kwenye uwanja.
Tafasiri nataka kusema kwamba akiletwa mwalimu waje na wachezaji wengine wapya kutengeneza nao kitu kipya.
No, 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 no. No, no, no. Hao waliokuwepo sasa hivi wana uwezo wa kufanya kitu kipya kama tunavyojua Beni.
Endapo akimpata mwalimu.
Yes, anapatikana mwalimu, lakini siku zote mimi na kauli yangu moja napenda kuzungumza sana. Mwalimu anaweza kuwa na profile ya kawaida sana, yani uwezo wake wa kawaida sana, lakini kuna muda akabebwa na wachezaji kwa kujitoa kwao. Na ndio maana leo unaona Bakari Shime, sisemi kama ni ana profile dogo, profile kubwa, lakini angalia timu anazofundisha za wanawake zinafanya vizuri kutokana na jinsi wanavyojituma. Kwa hiyo naamini kitu kingine ambacho nachokiona mimi, kama mwalimu atapatikana mpya yoyote yule, wachezaji wanapaswa kumsupport na kujitoa uwanjani. Sasa hivi Simba ina mapungufu mengi ambayo mwalimu ana kazi ya kuyafanya. Kwanza mwalimu mpya atakayekuja Simba ana kazi ya kupandisha saikolojia moja moja ya mchezaji ambaye sasa hivi ipo. Simba sasa hivi wachezaji wake wanacheza overconfidence sana. Kwa hiyo kazi ya kwanza kwa mwalimu siku zote katika timu mpya ni kuhakikisha anapandisha performance ya mchezaji mmoja kuja performance yake ambayo ipo kwa mchezaji, afu then anakuja kumchukua na kumweka kwenye kikosi moja kwa moja.
Mimi kama hatujaenda mbali sana, nataka nikuulize swali kwamba timu tayari iko kwenye mashindano. Tarehe 24 Simba watakuwa na mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa aina ulivyozungumza kwamba wachezaji wako overconfident, yani wako confidence yao sio kubwa kivile, lakini hata pressure kwa viongozi ni kubwa, kwa mashabiki ni kubwa. Kwa aina ya wachezaji waliopo mpaka hivi sasa, mwalimu kwa haraka haraka mwalimu anahitaji saikolojia tu kuwatengeneza, au kuna vitu vingine tena, kuna maingizo mapya anahitaji aingize ili kutengeneza kile kitu kipya kwa ndani ya ambacho kimemshinda Robertinho?
Kwanza kuna vitu viwili. Kuna vitu viwili kwa maana ya kwamba anahitaji ajenge kisaikolojia kwa namna moja ama nyingine, afu then anahitaji rotation. Kwa hiyo rotation kubwa ambayo inatakiwa kwenye kikosi ni kwamba kuna vitu ambavyo sasa hivi mwalimu wa Simba atakiwa vifanye kama ataingia mpya.
Endelea. Vizuri.
Kwanza ni kuhakikisha wachezaji wapya ambao wanakuja kwenye kikosi moja waendane na spirit ya kwake yeye, na pili waendane na mafanikio ya timu, kwa sababu timu ina mafanikio yake na kila stage inapokuwa inazidi kwenda kila kitu kinakuwa kipo sawa. Lakini kwangu mimi naamini kitu kimoja, kama atapanisha ile performance ya mchezaji mmoja mmoja, kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kuingia kwenye mfumo wake na wewe tukashuhudia maingizo mapya kwenye kikosi hichi hichi ambacho kipo sasa hivi ikafanya vizuri. Lakini kitu kingine ambacho mimi ningependa kuwashauri kama mdau wa michezo, klabu ya soka ya Simba ni kwamba
Nasema mdogo kama mchambuzi vile vile, kwa sababu wachambuzi.
yes, kama mchambuzi yani ni kwamba kwa sasa hivi kelele za mashabiki ni nyingi sana kuhusiana na viongozi, kuhusiana na wachezaji pia, lakini mimi kwangu mimi ningependa kuwashauri kwamba viongozi wa play part yao ya peke yao, yani wasifuate wanacholalamika mashabiki wala wasifuate wanacholalamika nani wanachama, kwa sababu kiongozi kazi yake yeye ni kusajili wachezaji bora ambao Wanahusika kwenye klabu kama kuja kufanya vizuri, lakini pia kazi yake ya pili ni kuhakikisha anafanya usajili wa benchi la ufundi ambao liko bora ili kuweza kufikia malengo ya klabu. Kwa hiyo viongozi wasifanye usajili wa makocha pamoja na fitness coach kwa kufuata mashabiki wanasema nini.
Ndio.
Yes.
Sasa kwa tukiwa tukija upande wa mwalimu sasa, maeneo gani mwalimu akija eneo la kwanza kabisa anatakiwa aanze kulifanyia kazi endapo kati ya makocha ambao tumewataja wakija, ni wapi anatakiwa kuanza kufanyia kazi na Simba ikiwa kwenye mstari kama ambavyo watu wengi wanategemea?
Eneo la kwanza ni defense line ya Simba. Enoch Inonga pamoja na Che Malone bado wanaonekana partnership yao ipo vizuri. Lakini kazi kubwa ambayo anatakiwa ifanye mwalimu wa Simba kama hataingiliwa kwenye majukumu yake ya utendaji wake wa kazi ni kuhakikisha anatafuta rotation ya Zimbwe pamoja na Shomari Kapombe, kwa sababu wale wachezaji wametumika kwa muda mrefu sana. Alafu kingine ni kwamba kila aina ya stage wanavyokuwa wanafika, hususan kwenye mashindano ya kimataifa, wanakutana na timu ambazo zina damu changa and then zinapiga counter attack. Ukiangalia hizi mechi za Simba ambazo zimepita hapa nyuma, unaweza kanielewa kwa namna moja ama nyingine kwamba wanahitaji mabeki ambao watakuwa kazi yao wao ni kushambulia, ni kukaba tu, au
Maanake kunahitajika kuwepo ongezeko la mabeki na wale waliopo wale kina Che Malone wale
yes, mabeki no, yani kina Che Malone wenyewe waongezewe tu mbadala, na imani pale upo kina Kennedy Juma wapo ambao wanacheza vizuri zaidi, kina Hussein Kazi wapo ambao wanacheza vizuri zaidi, lakini ninachokizungumzia mimi ni mabeki wa pembeni huku, au kama hawawezi kufanya rotation nyingine kwa maana kusajili wachezaji wengine, basi wahakikishe wale wachezaji kina Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe wanawapa kazi moja tu ya kukaba peke yake, afu then watafute mawinga pasi ambao watakuwa kazi yao ni kushambulia na kuisaidia timu na sio kurotate paka mbele, kwa sababu Kongo imekuwa na mawinga ambao wana kasi sana.
bado na sio kurotate mpaka mbele.
Huenda Namungo apata ushindi hata goli 3 mpaka 4, kwa sababu Kapombe alikuwa akienda kushambulia mbele anachelewa sana kurudi na nafasi yake inabaki kuwa open. Moja anamkabidhi Inonga amkabie, lakini au Kapombe akienda mbele anamkabidhi Che Malone amkabie, kitu ambacho kinakuwa hakipo sawa. Kwa hiyo kama unaweza kupata watu ambao wanaweza kusaidia Simba kwenye mawinga peke yao kuisaidia timu kushambulia, itakuwa ni simple. Lakini pia kama wanaweza kabakisha hawa hawa kina Zimbwe pamoja na Kapombe, kama watawapa tu kazi moja ya kukaba, bado itawasaidia. Kwa hiyo mwalimu anahitaji kufanya rotation ya vitu viwili. Kwanza kazi kubwa aanzie eneo la ulinzi, afu and then kazi nyingine ambayo atakuwa kuifanya au atakuwa na kazi kubwa ni katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu tunaona leo anaingia huyu, kesho anatoka, ingia toka, ingia toka.
Na kwenye yani kwenye hayo maeneo uliyotaja, ugumu huko kwenye Uganda kujilinda la katikati.
Eneo kwanza ni kujilinda.
Ugumu ambao anahitaji afanye maamuzi, yani asiangalie usoni kwamba huyu labda ni Chama, huyu ni Mnoga na kubalika na mashabiki. Yani ni eneo la katikati ambako wanacheza watu ambao ni wachezaji pendwa wa mashabiki, au eneo la nyuma ambako kuna penyewe kuna wachezaji ambao ni pendwa kwa mashabiki. Ukiwagusa tu hivi mashabiki wanakuja juu.
Kwanza ni eneo la nyuma kwanza. Kwangu mimi, yeye asifate wanavyozungumza mashabiki. Na mimi nikazungumza hapo awali.
Kwa hiyo unahitaji afumbe macho.
Yes, afade afumbe macho, kwa sababu eneo la nyuma, unajua siku zote Beni, unapokuwa unafunga afu unaruhusu kufungwa, kwa namna moja ama nyingine kutoka kwenye njia, kwa sababu kuna muda itafikia sasa wanaangalia wamefunga magoli mangapi na wamefunga magoli mangapi. Kama unafunga afu unafungwa, ina maana kwamba wewe unafikiwa kwa muda wowote ule na ni hatari sana kwako. Kwa hiyo kama ataweza kuijenga safu ya mabeki ambao wapo Simba na kufanya marekebisho kama niwazungumza, moja kuacha wale kina Hussein Zimbwe pamoja na Kapombe wacheze nafasi za kulinda tu peke yao, au afanye rotation kwa Inonga na Che Malone, kwa sababu partnership ya Che Malone na Kennedy Juma kwangu mimi ni partnership nzuri sana, kwa sababu wale wanatumana na wote wepesi kurudi kwenye maeneo. Lakini Inonga yani amekuwa anajiamini kupitiliza, ni kitu ambacho sio kizuri katika kwenye timu. Unapokuwa unajiamini kupitiliza, ina maana unamjengea uhuru forward kusogelea au kufanya mashambulizi kwenye timu, kwa sababu utakuwa unachukua mpira afu unafanya unavyotaka, au ndio unakana mpira muda mrefu na kuzuia unavyotaka wewe. Sasa sio kitu kizuri. Kwa hiyo eneo la kwanza ni la backline, kama ataifanikisha hilo, na imani wa Simba wengi sana wanapenda kufanikisha hilo swala. Lakini eneo la pili ambalo ni muhimu zaidi kwenye eneo la katikati, kama ataamua sasa kucheza na midfield watatu pia itawasaidia kwa namna moja ama nyingine, kwamba hakikisha kila mechi anacheza namba 6 wawili na namba 8 mmoja, ambayo itawasaidia wao kwa namna moja ama nyingine Mzamiru Yassin kuweza kupata namba moja kwa moja kwenye kikosi.
Sawa, ni mimi nimalize. Kuna majina mengi sana yanatajwa kwamba sasa Robi Manzoki anaweza akaja eneo la kushambulia, Victor na Adebayo, Ja kutoka Nigeria kwamba akajiunga na Simba. Kweli mwalimu akija atahitaji kufanya mabadiliko eneo la kushambulia?
Kwa aina ya striker ambao wako Simba hivi sasa?
Kufanya mabadiliko, lazima afanye mabadiliko kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Jean Baleke, Moses Phiri bado anaingia toka ingia toka, wanahitaji msaada wa mtu ambaye atakuja kuongeza kitu kipya kwenye kikosi. Kwangu mimi ndio maana nikasema kitu kimoja, natoa kama wazo kwa viongozi. Unajua viongozi wa Simba msimu huu wamefeli sehemu ndogo sana. Umefeli sehemu ya kwa kusajili wachezaji wenye majina makubwa wakiwa na uwezo mdogo, na tunashuhudia hilo. Kina Willy Somba Onana uwezo wao mdogo kabisa ambao haufai, jina kubwa, yes, wanawapaisha wao wenyewe.
Lakini jina ni kubwa.
Kwa hiyo huyo Victor Adebayor, Cesar Manzoki ni watu ambao wanapancha mara kwa mara. Kwa hiyo watajikuta wanasajili majina makubwa, uwezo kwa umepungua. Kwa hiyo mimi nachokiamini kitu kimoja, kama Young Africans siku alivyowafunga Yanga Simba, kuna namna fulani walionyesha taa kama mnatakiwa muwe na wachezaji vijana ambao wana damu changa, yes, ambao
Kama yule anahitajika upande wa pili mwenye miaka 17.
17, 18. Kwa hiyo kama viongozi wa Simba watafanya usajili wa wachezaji wadogo, vijana wadogo ambao majina yao ni madogo lakini wana uwezo mkubwa, utawasaidia sana. Wasisajili mchezaji kwamba yes wanachama wanamtaka Victor Adebayor aje. Hawa wanachama walimtaka Luis Jose Miquissone mpaka sasa hivi, na yes akarudi Simba Sports, lakini haina performance ambayo inaonyesha, yes, wa baadhi yao wameshaanza kumkataa. Kwa hiyo viongozi wasiangalie wanachama wanamtaka nani, wasajili wachezaji ambao wanaendana na kasi na matarajio ya Simba na moja kwa moja kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo wanaitaka wao. Yes.
Bana, mimi tumalize tu kwa swali moja. Kati ya makocha wote ambao unawataja, nikisema tutaje orodha hapo tunaweza kumaliza muda wa kipindi, sio? Unatamani kocha gani aende akawe kocha mkuu wa Simba na utaiona Simba ikiwa na mafanikio?
Mafanikio bado siku zote, mafanikio ya kwanza yapo kwa wachezaji, asikudanganye mtu.
Mimi naomba tu nitajie jina moja.
Yes, takutajia lakini nakwambia mafanikio ya kwanza yapo kwa wachezaji. Kama wachezaji watajitoa na kujituma watampa mafanikio kocha. Na kauli yangu moja nishazungumzaga, nasemaga watu wamegawana sehemu mbili. Yaani mwalimu anamtegemea sana mchezaji kuweza kupandisha profile yake. Lakini hapo hapo bado mchezaji anahitaji sana support ya mwalimu kuweza kumfanya kama daraja. Kwa hiyo mwalimu yote atakayekuja kwangu, kuja Simba atakuwa mzuri, lakini kwangu mimi natumai kuona mwalimu ambaye atakayekuja kwa mara ya kwanza awe Sven Vandenbroeck, kwa sababu ni mtu ambaye anayejua Simba jinsi ilivyo, na hata kama akija hapa haitamchukua wakati mrefu sana kuweza kuifahamu Simba. Kwa hiyo kama
Kwa nini asiwe Benchika? Profile yake kubwa, katoka kuchukua Super Cup ya Afrika, katoka kuchukua
kumeshirikisho
kombe la shirikisho. Kwa nini asitena katoka kuwafunga watu wakubwa wakubwa ujue? Kwa nini asiwe
fighting spirit ya USM moja tofauti na Simba Sports Club.
na Simba Sports Club hii?
Kwa hiyo naamini kitu kimoja, kama Benchika yes alikuwa na USM moja, lakini angalia na wachezaji ambao wanao na CV zao na pamoja na profile zao. Kwa hiyo sidhani kama Benchika, na ndio maana nikasema anatakaja Benchika hapa, profile yake ni kubwa sana tunafahamu, lakini bado akaja akafeli kama tu wachezaji wakishindwa kujitoa. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja, kama Simba wanataka wafaidike ya msimu huu ambao umebaki na mtu sahihi kwangu mimi, ukiacha Juma Mgunda ambaye nilikuwa nampigia upato, ni Sven Vandenbroeck peke yake, kwa sababu Seven anaifahamu Simba na ameshaipa mafanikio Simba kwa wakati wake. Kwa hiyo kama atakuja na viongozi wakaendelea kumsupport na wakamwacha atimize majukumu yake pasina kumuingilia na kumpangia kikosi kama tunavyoona, Seven anaweza kafikisha sehemu moja Simba ambayo wanahitaji walau hata nusu finali.
Unaonaje Simba ikiamua kumwamini Juma Mgunda?
Si kama viongozi wa Simba wamuone Juma Mgunda, wanamuona na wanafahamu kama ni kocha mzuri, kwa sababu Juma Mgunda ana leseni ya CAF na ni leseni ambayo hata Didi Gomez alikuwa nayo na leseni ambayo hata Robertinho pia alikuwa nayo. Kwa hiyo sidhani kama Juma Mgunda wamuone viongozi, lakini nachofikiria mimi Simba katika mindset yangu naamini kwamba wanaangalia mafanikio ambayo wanataka kuyafikia, sababu wanafikiria wasije kampa mzigo mzito Juma Mgunda wa kufikisha nusu finali wakati akashindwa kuwafikisha afu wakarudi kumlaumu. Kwa hiyo wanataka mwalimu ambaye kaisha improve kwenye hizo engo, kama kaishafika nusu finali au kaishafika finali au kashika mshindi wa tatu, ili wakishinda sasa akifeli wewe una cha kumuuliza kwamba bwana, tulikuamini na profile yako ni kubwa, kwa nini umeshindwa kutufikisha hapa? Lakini kwa Juma Mgunda yes, ana profile nzuri, lakini wanaangalia matarajio ya Simba na objective ya Simba kwa mwaka huu ikoje, na maana sidhani ndio maana wameshindwa hata kumchukua Juma Mgunda na kumweka pale, lakini kama watamleta Juma Mgunda kusaidiana na wewe atakayekuja, yes, very good.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Sawa. Na mtazamaji alikuwa ni Super Mido System, mchambuzi ambaye tulikuwa naye hapa ndani. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao hivi karibuni wanatarajia kumtangaza kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye atakuja kurithi mikoba ya Roberto Oliveira mzee wa Objective Robertinho ambaye amefurushwa kufuatia kichapo cha bao 5-1 kutoka kwa mtani Young Africans katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mimi ni Benedict Msana, Kama ambavyo awali nimekwambia kwamba nikuwepo naye hapa mchambuzi masuala ya michezo Super Mido Sise. Endelea cha kufanya subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata uchambuzi na taarifa za michezo ambazo zilikuwa nafasi kubwa kwa hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kuungana nasi.